Vijana wengi tumeweza kuingia kanisani kwa sababu ya kitu fulani, lakini hatujaweza kuingia kanisani ili tukamtafute Mungu. Yaani kuna mtu mwingine kijana ameingia kanisani kwa sababu ya wazazi wake, kwamba wazazi amekuta wanasali akapata kuingia kanisani. Kwa hiyo sasa mtu kama yule ameenda kanisani kwa sababu wazazi amewakuta wanasali, lakini tayari ni kijana ambaye tuweze tukasema anajielewa, tayari ni kijana ambaye ana akili ya kuweza kufafanua kitu chochote au ya kuweza kuangalia, je, hiki ninachokifanya kipo sahihi au kipo sahihi. Of course mimi sikatai kuingia kanisani. Kuingia kanisani ni kitu cha muhimu sana, ili kwenda kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kuomba rehema na vitu vingine. Lakini je, unapoingia kanisani unaingia kwa sababu ipi? Sasa unakuta kuna mwingine anaingia kanisani, sio kwamba anaingia kanisani kwa sababu ya Mungu. Mwingine anaingia kanisani ili wazazi wake wamuone kwamba ameenda kanisani. Mwingine anaingia kanisani kwa kitu kingine kabisa ambacho yani labda mwingine unakuta mwingine anataka kuoa, anaingia kanisani kwa sababu ya binti. Kijana. Unakuta binti anaingia kanisani kwa sababu ya kijana. Kwa ukija kuangalia, ndio maana uovu au tuseme uzinzi kanisani hauwezi ukaisha, kwa sababu ndani ya hawa vijana ambao tupo nao kanisani bado hawajaokoka, hawajaingia kanisani kwenda kumtafuta Mungu, bali wameingia kanisani kwa kitu fulani ambacho yani wanataka hicho kitu kiwasaidie kwenye maisha yao. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ile sura yake ya 105 na ule mstari wake wa 4, Biblia inasema ya kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa hawa vijana wameingia kanisani, sio kwamba wameenda kutafuta nguvu za Mungu, sio kwamba wameenda kutafuta uso wa Bwana. Wameenda kwa sababu ya kitu fulani. Wameingia kanisani ili waonekane kwamba wanasali. Wameenda kanisani kwa sababu ya binti ambaye anataka kumuoa. Kwa hiyo sasa ili amuone kwamba, jua kuna wakati enzi hizo, wakati tunapita kwenye mambo hayo, binti anakuambia kwamba umeokoka, unasali. Sasa hiyo mpaka leo bado yupo kanisani. Yaani kwa sasa mtu huyu kijana wa kiume ambaye anataka kumchumbia mtu fulani, akimuuliza umeokoka, unasali, anaona kumbe njia ukupata wewe unataka nisali. Kwa sasa huyu kijana inamlazimu aingie kanisani kwa sababu ya matamanio ya huyo binti ambaye yeye kwake anaona yupo sahihi. Kwa sasa inamlazimu kwenda kanisani, kwenda kusali, lakini hajaingia kanisani kwenda kutafuta uso wa Bwana, kwenda kutafuta nguvu za Bwana, bali ameingia kanisani kwa sababu ya mchumba, kwa sababu ya binti. Ameingia kanisani ili wazazi wamuone mtoto anasali, mtoto ni mwaminifu, mtoto anaingia kanisani. Sasa vitu kama hivyo unapoviona kanisani, au tuseme unapoona kanisa linayumba, na ndio maana vijana, ndio maana msingi kwanza inatakiwa uanze kutengenezwa kwa hawa vijana. Hapo vijana wakikaa sawa, maana yake msingi utakaa sawa. Na ndio maana leo tunaweza tukasema chanzo cha kanisa kuyumba au chanzo cha kanisa kuto kuonekana lipo kwenye maadili mazuri ni vijana. Na hawa vijana ni kwa sababu bado hawajawekewa msingi mzuri, na kwa sababu hawa vijana wanaingia kanisani, yani wanaingia kanisani kwa sababu ya kitu fulani. Sasa ukija kuangalia kwamba tupo kanisani, tumekusanyika kanisani wengi sana, vijana wengi sana, yani tupo wengi sana kanisani tumekusanyika, lakini ukichunguza moja moja hao vijana utakuta mmoja mzinzi, utakuta yani kila takataka za kidunia anazo. Utakuta kama kuingia baa anaingia, utakuta kama kwenda kununua malaya anaenda kununua malaya. Huyu ni kijana ambaye yupo kanisani, wakati mwingine anaimba, wakati mwingine anapiga vyombo, wakati mwingine ni solo mzuri sana. Utakuta kibinti mtaani ovyo tu, yani nguo anazovaa hazina maadili, hazimwakilishi Mungu. Utakuta yani kibinti yani kipo lafulafu tu. Huyo yupo kanisani. Sasa je, kanisa litawezaje kupona kama ambao wanaongoza kanisa wameshindwa kulihudumia kanisa upande wa vijana? Kwa maana yake adui sasa hivi anachocheza nacho sana kanisani, anacheza na mfumo wa vijana.
Na ndio maana sasa hivi yani shetani anauchezea sana mfumo wa vijana. Yani kijana yeyote ambaye yupo kanisani, shetani anataka amtumie kuharibu kitu fulani pale pale kanisani, ili yeye shetani awe ameweza kupitia huyo kijana. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba lazima tuweke msingi mzuri wa vijana. Na vijana ukiwekea msingi mzuri, elewa kwa baadaye au kesho kanisa litakuwa lipo salama. Na vijana wakikaa sawa kanisani au wakikaa katika mstari ambao ni mstari wa Injili, tuseme vijana wakikaa katika mstari mzuri, mstari wa maadili ya Injili, maana yake hata Roho Mtakatifu atashuka kwa wingi sana ndani yao, kwa sababu watakuwa ni vijana ambao kwanza watakuwa na moyo wa maombi, kitu cha kwanza hicho. Pia watakuwa na moyo wa kumpenda Mungu. Unajua vijana wengi kuomba kwao ni shida, hawana moyo wa maombi ndani yao, na ndio maana Roho Mtakatifu hayupo ndani yao. Kwa hiyo sasa inatakiwa utengenezwe msingi mzuri kwa hawa vijana ambao tupo nao mpaka leo kanisani, lakini bado wanaishi maisha ya duniani, bado wanatamani. Nilitoa juzi nikasema, yani bado wanatamani vitu vya duniani, lakini hawajataka kitu cha kimungu ndani yao. Kwa hiyo msingi mzuri kwa vijana ambao wapo kanisani unahitajika sana, ili uweze kuwasaidia kwa baadaye. Sema shida ni moja, wanaingia kanisani, lakini wanapoingia kanisani hawaingii kwa sababu ya Mungu, bali wanaingia kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo nasema sasa, na wewe kijana ambaye umeokoka, zingatia sana hilo. Usiende kanisani kwa sababu ya mtu fulani. Nenda kanisani kwa sababu ya Mungu. Nenda kanisani ukatafute uso wa Bwana. Mtafute Mungu. Yaani sasa hivi mimi naweza nikasema muda ambao sasa vijana inatakiwa tuwekeze katika nyakati hizi tulizonazo. Muda huu ndio inatakiwa tuwekeze sana kumtafuta Mungu kuliko hata kutafuta maisha ya duniani. Yawezekawa ni ngumu sana kunielewa kwa sababu bado umefungwa na nguvu za giza. Ni kwamba yani muda tulionao ni muda sahihi kabisa wa kutafuta uso wa Bwana. Ni muda sahihi wa kumtafuta Mungu kuliko hata kutafuta pesa za hapa duniani. Haya ni mapochopocho tu, haya ni makalasha tu ambayo siku ukiwa unaingia kabulini hautaingia nayo. Ila unaona kwamba unatamani uishi maisha mazuri hapa duniani, lakini maisha ya kwako ya rohoni bado ni machafu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kijana, ukitaka ustahili kwa watu, au ukitaka watu wakupende, ukitaka watu wakuone, wakuhitaji sehemu yeyote, hebu kwanza rohoni pawe pasafi. Yaani unajua kuna wakati mwingine Yesu akiwa ndani yako, hata kama una maisha duni, sikiliza, yaani hata kama una maisha duni hivi, unajua Yesu ana uwezo wa kufunika yale maisha duni, watu wakakuona wewe ni wa thamani, alafu wewe ni mtu ambaye una hela sana, yani kuliko hata wenye hela. Yani of course una maisha duni sana, lakini kama ndani yako umejawa na neno, umejawa na Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yaani Roho Mtakatifu anachokifanya ni kwamba ule udhaifu wa maisha yako Roho Mtakatifu anaufunika, anauatamia. Yaani maana yake yale maneno yani yanakuwa hayapo kabisa. Lakini sasa walio wengi tunatamani kuishi maisha mazuri hapa duniani, lakini tumesahau kwamba kuna maisha ya milele ambayo hayatakuja kupita, ambayo maisha hayo hayatakuja kuishi. Na hayo maisha ili tuyapate ni lazima kwanza tutengeneze hapa duniani. Tutakapotengeneza hapa duniani, maana yake tutakuwa na maisha mazuri sana. Sasa watu wengi tunatengeneza maisha ya hapa hapa duniani ambayo yataishia hapa hapa, lakini mbinguni hayapo. Bora utengeneze maisha yako ya mbinguni uyatengeneze hapa hapa duniani, alafu ukaishi maisha mazuri kule mbinguni. Unaweza ukawa unielewi ninachokizungumza, lakini zingatia sana kitu kimoja. Ingia kanisani kwa sababu ya Mungu, usiende kanisani kwa sababu ya kitu fulani, au usiingie kanisani kwa sababu ya kufuata kitu au mapokezi ya wazazi wako. Nenda kanisani kutafuta uso wa Bwana. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Mahega. Amen.